Nimechoka.
Pole.
Sana. Mimi kuna jambo moja nahitaji unisaidie.
Jambo gani hilo?
Unajua kiukweli mimi nampenda sana Veronica.
Veronica? Si shemeji yako yule Veronica?
Hebu nisikilize wewe. Hilo mimi nalitambua. Afu tena licha ya hivyo, kabla hata yule jamaa hajamuoa Veronica, mimi nishamfukuzia sana. Veronica yuko ndani ya moyo wangu. Sasa mimi nimekuita hapa ili unisaidie.
Veronica ni rafiki yangu, lakini nitawezaje kufanya hivyo?
Sasa sikiliza. Kwa wataka unikatae.
Halafu itakuwaje? Na yule mimi ni rafiki yangu.
Wewe sikiliza. Mimi nafanya jambo moja. Sasa ili uweze kufanikisha, nataka ugonganishe magari.
Sawa.
Lete simu kutilia namba. Yeah.
Okay, usiwaze. Mimi
Wewe sababisha yani.
kwa hakika.
Gonganisha magari hivyo mimi niishi.
Usiwaze. Hiyo imeisha.
Au sio? Mimi nakuaminia ujue.
Wala usiwaze bali yangu. Hii tena sinamweka kati tu yule.
Basi poa. Haina noma.
Kwa hakika baadaye basi.
Fresh.
Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Wewe Ochu wewe. Ochu. Ochu. Embu amka. Amka, huku kuna mwanamke wako ametuma meseji. We Ochu, kazi umalaya tu. Angalia huku mwanamke wako katuma meseji. Afu nikilalamika unajidai hapa. Amka nimekwambia.
Mwanamke wangu nani?
Angalia meseji hii imeingia kwenye simu ya nani? Si ya kwako? Unaniangalia nini? Niambie huyo ni nani?
Sasa unaona namba yenyewe ina jina lakini
Asubuhi yani ni mtu ametoka asubuhi, ameamka asubuhi hii. Alivyoamka akakutumia wewe meseji. Si hivi imeanza hapa. Mpenzi wangu Ochu sijui nini na nini. Uone hivyo unavyosema hapo.
simfahamu huyo mtu. Nahisi atakuwa amekosea tu namba.
Yaani mtu aamke tu asubuhi asubuhi akosee namba na kutaja na jina. Inaingia akilini kweli hiyo? Yaani nyie wanaume nyie, sijui hata mpoje. Kuna kitu gani wewe unakosa wewe? Eh?
Kwa nini mimi unashindwa kuniamini lakini ninapokuambia? Nimekwambia simfahamu, sawa, kaandika message, kaandika jina sawa. Lakini tambua kabisa mimi sina mahusiano na mwanamke mwingine zaidi yako wewe.
Maelezo tu yanajionyesha kwamba huyo ni mtu wako. Ni kwamba hiyo namba hujaisave tu basi. Lakini kitu kingine ni uongo. Umalaya tu mwanaume. Shauri yako utakuja kuingia milango ambayo haifunguliwi.
Sikia. Eh.
Sitaki usumbufu, niache. Kumesha kucha sasa hivi. Nenda kwa wanawake zako huko. Wewe si ulisema asubuhi tutaongea wewe? Eh? Ukaniona mimi sina akili sasa.
Vero, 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 naomba unisikilize basi.
Nikusikilize kitu gani labda? Maana sielewi unachokizungumza.
Unachokizungumza sasa hivi hapa ni kujitia tu aibu kwa majirani. Sawa? Mimi ninachokiamini tumeshaongea, tumeshamaliza. Na nimeshakwambia mimi sihusiki kwa chochote kile na sifahamu huyo mtu.
Maana sielewi unachokizungumza. Yaani unaongea drama drama ambazo mimi sizielewi.
Sawa. Kwa sababu maana yako unachokitaka wewe saizi hapa, majirani wote hapa wasikie kwamba mimi na wewe tunazozana.
Hawa majirani wanatuhusu sisi nini?
Au wewe ushai kwenda kwa jirani ukaambia sijui naomba leo naomba kitanda nilale, hadi unawaogopa? Tunazungumza mimi na wewe ambaye anatuhusu.
Simfahamu huyo mwanamke na sina mazoea naye, na namba yake kama ulivyoona sijaisave kwenye simu yangu. Ikimaanisha kabisa kwamba mimi namba yake sina. Sasa kama unashindwa kuniamini mimi mume wako na kunisikiliza, sawa, wewe endelea na msimamo wako.
Kawaida yenu kufuta namba.
Mimi naondoka zangu.
Ah, nenda kwa huyo mwanamke wako. Bwana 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 wewe. Ipo siku tu na mimi nitakuja kukuonyesha. Ule huko huko, ulale huko huko. Na mimi nikuonyeshe. Malaya wewe. Ni haya matatizo tu.
Matatizo gani tena saa hizi?
Ni huyo Ochu shemeji yako.
Shemela langu hilo.
Yaani sasa hivi ndo yale yale, shem darling, shem darling. Ah. Ochu sio yule tena shoga yangu.
Kawaje? Ochu huyo shemela langu.
Ochu amebadilika. Lakini naomba kwanza na kuamini, ndio maana nataka nikwambie haya yanonikereketa kwenye moyo wangu. Sio nakwambia hapa siku mbili tatu huko na yakuta mtaani. Na kuamini ndio maana nataka nikwambie yanonisibu mimi na mume wangu.
Kwa hilo tu hata usijali ndugu yangu mie tena.
Haya, so naongea hapa najimaliza. Nikienda dukani tu uko na nyoshwa vidole. Nimevaa nguo ila kama niko uchi. Ochu hajatulia sasa hivi. Ochu amebadilika. Sio yule unamjua wewe.
Ochu huyu huyu shemela langu. Eh? Kawaje tena siku hizi?
Ana mambo tu ya ajabu yani. Ana wanawake wengi.
Hapo sasa mtihani.
Mtihani kabisa. Kitu ambacho najiuliza, nina kasoro gani mimi mpaka anaamua kwenda kunisaliti? Afanyi nje kama tunavyojua. Heshima imepungua. Yupo kwangu anawasiliana na wanawake zake. Au na mimi nianze kufanya mambo ya kipumbavu.
Usifanye hivyo kipenzi. Dhahiri umeona kwa macho yako?
Bora ya kusikia shoga yangu kuliko la kuona. Mpaka nimeamua kukuita kukueleza hili. Jua limenifika hapa.
Shoga yangu, hata usiende mbali. Sasa hivi ukiona mtu haeleweki, achana naye bwana wewe. Yaani ni kumshikilia mtu wakati mwenzako ndio kwanza yeye anatoa wewe unaingiza upo. Ila tu uvumilivu ndo mlambivu. Yakikushinda pita hivi. Wewe ni siwe zako tunavyoishi. Nimepungukiwa kitu. Unavoniona shani mimi yule yule nimebadilika. Hasa nakusumbua nini?
Kwa hiyo sasa hapo unanishauri kipi? Niachane naye au nivumilie au nile nje huko ndani nako nile?
Mwenzangu, hebu vumilia kidogo, mpe muda. Nasikia? Mpe muda.
Basi ya shoga yangu.
Haya, tutaona na Mungu akipenda, ila kama kuna jingine usiweze kuniambia. Nasikia?
Hamna, ndo hilo tu.
Poa, baadaye tutaonana. Ngoja kwanza niwe kwenye mishemishe. Usinajua tuna masuala ya vikoba leo.
Haya shoga yangu, mimi niko tu hapa. Naya.
Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Ochu, mapenzi niliyokuonyesha, upendo niliokuonyesha, hakuna kitu nilichobakiza katika ulimwengu wa mapenzi ambacho mimi sijakupatia. Lakini imefika hatua sasa unanifanyia dharau tena ndani ya nyumba yangu, ndani ya kitanda changu, kitanda tunacholala mimi na wewe. Wanawake zako hawana hata stara.
Nikisema nina kasoro, huenda nikawa namkosea Mwenyezi Mungu. Naamini sina kasoro yoyote ile. Inatosha. Yaani ni bora tukose wote, huyo anayetuma meseji na wengine na mimi pia.
Unataka kuniua? Unataka kuitoa roho yangu Veronica? Unataka kuitoa roho yangu, si ndio? Sawa. Kama ndio ulivyoamua basi sawa, niue. Kama unaweza kuchukua maamuzi ya kutaka kuitoa roho yangu kwa sababu ya meseji ambayo hauna ushahidi nayo kwamba huyo mtu amepotea kutuma au ametuma kwa lengo gani, unataka tu mimi kuniua. Sawa. Kama shida yako ni kutoa roho yangu, ruksa. Kwa sababu umeamua kutoa roho yangu mimi nikiwa sina kosa nililofanya. Lakini tambua kabisa kwamba mimi nakupenda sana Veronica. Sana. Kwa hata ukiniua mimi sitona maumivu kwanza. Usipate tabu. Moyo wangu uko hapa. Naomba uniue. Wivu wako wa kimapenzi usikufanye ukatoa roho ya mtu. Kama mimi umeamua kunichoka basi ungeondoka tu.
Ochu, hata ukimwelezea mtu yoyote yule, sidhani kama angeweza kukuelewa. Nilikupenda. Nashindwa hata kuelezea hisia zangu kwako.
Kwa kuwa upendo umeshaisha, shika kisu, endelea kutoa. Choma hapa, na sisi sitokusumbua, nitakufa kwa haraka. Nakupenda Veronica.
Mume wangu Ochu, nisamehe tu sawa, kwa sababu zile zilikuwa hasira. Yalopita si ndwele, tugange yajayo. Naomba nisamehe.
Kiukweli mimi nimekusamehe. Na nimekusamehe kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Wewe ni mwanamke wa pekee kwangu. Sitamani kukupoteza hata siku moja. Sina tena kinyongo na wewe.
Unanipenda kweli?
Yaani ninakupenda mno. Kiukweli wewe ni mwanamke bora sana kwangu. Kwa hiyo tu hata usiwaze.
Si unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Yeah, mimi najua unanipenda sana Veronica. Mimi pia nakupenda.
Sema nimekumisi, nilikuwa naugulia maumivu, ila unajua ukimpenda mtu bana, ukimisi uwepo wake tu unahisi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nimekumisi sana mpenzi wangu.
Vizuri. Nafurahi sana kusikia maneno hayo mazuri kutoka kwako. Kwa leo kivumbi leo.
Hamna bana. Nani wanapiga simu? Pokea hiyo simu.
Achana naye bana.
Pokea hiyo simu.
Vero, nimekwambia achana naye.
Hiyo namba si ngeni hiyo. Hiyo namba ni ngeni. Alafu watu wako wanakupigia kwenye namba ngeni. Naomba pokea hiyo simu.
Kwa nini Vero hata mimi naye tugombane gombane lakini? Achana naye jamani.
Simu inaita, una mute alafu unasema eti achana. Pokea hiyo simu na namba hiyo ni ngeni, pokea.
Kwa nini unapenda mimi naye tugombane gombane? Si tuachane nayo hiyo simu tu.
Unakumbuka siku zote namba zinakujaga ngeni ndo zinasababisha ugomvi.
Hello Ochu. Nimekumisi sana bibi wangu. Wewe ndiye mwanaume bora kwangu. Nakupenda sana Ochu wangu. Nakuomba uje leo usiku nyumbani kwangu.
Hivi unajielewa wewe? Unajielewa? Eh? Juzi tu leo hapa tunaombana msamaha, afu unaleta tena mambo yako ya ajabu. Hey. Urahisi kama kila siku mimi nitakuwa nalalamika sana juu yako. Eh? Ni juzi tu leo tunaongea mambo ya msamaha, namba zako tena ndo zile zile za wanawake zako. Namba zako zishaanza kupiga kama hivi. Ochu, ipo siku haya malalamishi ambayo mimi nalalamika kwako, ipo siku utakuja kulalamika na wewe. Tutakuja kuishi nyumba hii moja, lakini sitokuonyesha upendo wa dhati. Shika simu yako.
Unajua nikwambie kitu kimoja? Mimi naona muda unazidi kwenda, afu tena sielewi yani.
Usichelewa kipi wakati nimeshamaliza kila kitu? Eh?
Sawa, sio kwamba shida ni wewe wagombanishe tu, ila kikubwa mimi namhitaji Veronica. Mpango wangu mimi ukamilike, mimi niwe na Veronica.
Oh, hilo tu. Sio mbaya. Mimi nimeshamaliza kila kitu. Uhakika. Katika hilo shida hamna.
Sawa. Kwa sasa inakuwaje?
Usiwaze. Hivi ninavyoongea nawe hapa, kule nyumbani kushaka moto.
Mimi nakutegemea sana.
Mbona unajiogopa rafiki yangu?
Mimi naanzaje kujiogopa?
Basi inabidi ujikubali. Kama umenikubali mimi, uhakika kila kitu kinakaa sawa.
Basi sawa. Wewe hebu fanya hivyo ili mambo yaende fresh.
Yesu umempa mtu kazi afanye.
Au sio?
Uhakika hiyo imeisha.
Nakubali sana.
Unyama.
Sio kudondosha.
Utakudondoshaje baba?
Fresh wewe jikatae. Basi fresh.
Poa, tutaonana basi.
Yeah, wewe jikatae.
Poa.
Kozera,
Ndio.
nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kabisa unafahamu ni kwa kiasi gani mapenzi ambavyo yanauma. Yaani mapenzi ni furaha, lakini muda mwingi mapenzi ni maumivu. Mimi na Veronica sasa hivi hatuko sawa. Pale ambapo mwanamke unayempenda awe anakuletea mazingira ambayo huyaelewi. Mimi najua kabisa kwamba Veronica ni haki yake kunilalamikia kwa sababu mimi ni mumewe. Ni haki yake kulalamika kila kitu kile. Lakini nachotaka kunielewa mimi Veronica, mimi huyu mwanamke simfahamu na sihusiki kwa lolote lile. Unajua Veronica namvumilia sana na huwezi amini. Veronica ilifika hatua hata mimi kuniwekea sumu kwenye chakula. Yaani alitaka kabisa nife. Na sio tu hivyo, matukio mengi ameshanifanyia. Navumilia sana. Na si hivyo tu, mambo mengi sana Veronica ameshayafanya juu yangu. Ila yote anayafanya kwa sababu ya hasira na ananipenda. Lakini yote hayo ni kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye mimi simfahamu mpaka sasa. Ila siku akuja kumfahamu huyo mwanamke, basi mimi na yeye tutagana majengo ya serikali. Yaani hakika wewe mimi nakuhakikishia kabisa, sitaweza kumwacha mtu wote salama ambaye anataka kutumisha mimi na Veronica.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Jaribu kumvumilia mke wako. Ndio maana mimi wala sio mshauri sana wa kwenye mapenzi, ila tu jambo la kuweka akilini, wala hupaswi kuwa na haraka au uwe na jazba. Wacha kutumia hasira kama suluhisho. Kikubwa tu mimi natambua unampenda sana, unampenda sana mke wako. Mimi sio mshauri sana wa kwenye mapenzi, ila kikubwa, kila lenye mwanzo huwa linakuwa na mwisho.
Sawa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Japo naendelea kukuthibitishia tu kwamba siku yote utakusema mimi nipo jela, usishangae. Nitakuja kumtufua tufua visu huyo binti huyo. Kuna siku ninaweza kumjua tu. Yaani visu vitamuhusu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Hasira hasara. Tumia busara uweze kufanikiwa. Weke akili.
Sawa. Acha nirudi zangu nyumbani.
Basi sawa. Au mwanangu, sikiliza bwana, unaondokaje hivyo nini ah? Sio kweli babu.
Fresh mwanangu, wewe tulia.
Au sio? Yes. Yes. Kumbe Shani amefanya kazi yangu kama ipasavyo. Safi sana.
Shemu, nabii.
Fresh vipi?
Fresh mzima.
Safi kabisa.
Okay, nimekumbuka. Hivi Shemu, unachokifanya kweli ni sahihi?
Kitu gani hicho?
Taarifa zako nimezipata. Rafiki yangu analalamika sana.
Kwa kuwa ameshakufikishia taarifa hizi, acha mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sina mwanamke mwingine yoyote zaidi ya Veronica. Na yupo mwanamke mmoja ambaye sijamfahamu bado. Mwanamke huyu ndo anajaribu sisi kutugombanisha. Anatumatuma vimessage vyake hivi. Kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu, Veronica ni mwanamke kwangu, yaani ni mwanamke wa pekee sana, na siwezi kumchiti hata siku moja.
Ina maana anachoniambia Veronica ananidanganya?
Hapana, yupo sahihi kukwambia kwa sababu ushahidi mzima anao wa message. Ila anashindwa kuaminisha tu Veronica ni kwamba huyo mwanamke ambaye anatuma hizo message ni mwanamke ambaye anafanya hivyo kwa makusudi na hisi. Mimi simfahamu. Na umenikumbusha kitu. Wacha nimpigie huyo mwanamke. Nimpigie huyo mwanamke hapa hapa ili nitakapompata sasa nikamjua yeye ni nani atanifahamu vizuri. Sababu haiwezekani.
Halo? Nipo njiani nakuja muda si mrefu. Yeah, sasa hivi. Sawa. Okay, Shem. Kidogo nimepata dharura. Naomba mimi niwahi ofisini.
Sawa, kwa bahati mbaya pia huyu naye hapatikani. Lakini kama ningempata ningemfahamu ni nani. Ila kuna siku nitakuja kumfahamu.
Sawa, ukija kumjua sasa ukimpata tutawasiliana.
Sawa.
Ah, poa, baadaye.
Niamini ishi tu hivyo. Mimi sina mtu wote zaidi yako.
Ila usifanye hivyo bwana.
Basi poa.
Haya.
Kabisa wewe. Mwanaume gani wewe?
Wewe tushaongea lakini
Laiti ingekuwa penseli sasa hivi ingekuwa imeisha yote hiyo. Haya tu.
wewe umeamua kwanza subiri basi.
Ochu, niache. Unaelewa maana kuniacha?
Sasa
Nimechoka na tabia zako.
kwa tunapozungumza vyote makelele nje ya kazi gani sasa?
Bora, si unafanya nje? Eh? Unafanya nje mpaka ndani najua. Nje unafanya, ndani unafanya. Fanya nisione, naona kila siku. Niache, nina kwetu. Niache, nina kwetu mimi.
Mimi sio malaya Vero. Oh, sikia basi. Sio kweli mambo yote haya.
Kabisa eti mimi sio malaya. Ningeondoka mimi. Mtizame vile. Mwanaume malaya, mwanaume wa hovyo.
Lakini Vero mimi unanionelea.
Upewe nini wewe?
Vero unanionelea, mimi sifanyi hayo mambo unayofikiria basi.
Mimi ni kichaa. Mimi ni kichaa. Mimi ni kichaa wewe. Eh? Unaongea na kichaa, mimi kichaa sasa naokota makopo. Eh? Sina akili mimi kubeba mabegi yangu. Eh? Hivi unajua kwamba ni fedha kiasi gani naenda kwetu na mabegi? Eh? Naenda kusema mume wangu malaya, mume wangu hajatulia. Wewe. Hebu jitathmini, hata kama nina kasoro, lakini hutakiwi kunifanyia hivyo. Naondoka. Tizama malaya tu.
Ya Vero unanikosea unajua.
Nakukosea na malaya yako.
Sasa ataenda wapi? Kwa mbali.
Hapa anapenda kunihukumu mimi sina makosa yoyote. Ila huwa ananifanyia haya mambo haya. Siko kuja kumgundua. So, fresh.
Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa weti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua. Binadamu mna nini? Oh, binadamu we.
Ugeni wa kwako huu.
Karibuni.
Asante. Tumeagiziwa na Shani, huyu mgeni wa kwako. Huyu mwenzetu na matatizo kwenye ndoa yake. Unajua tena, kwa hiyo Shani kule nafasi kwake imekosekana, kwa hiyo kaniambia nimlete hapa akae hata siku mbili tatu.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Basi wewe na shida. Karibu. Karibu.
Acha tu, acha tu. Acha tu. Unaingia.
Mimi naenda.
Bye ndugu yangu.
Binadamu si wema, kila utakachokifanya kwa weti ni sifuri, yani hawana jema, hata ukifanya nini wataleta wadui. Yule unayemwamini na kumfanya wa karibu yako ndo anakuja kuzingua.
Mbazela.
Binadamu mna nini?
Vipi? Safi.
Niambie.
Poa tu. Mbona kinyonge vipi?
Mimi niko poa tu. Haya, niambie.
Safi. Kwema, ni kwamba tu nilikuwa nataka nikushukuru kwa msaada wako, kwa hifadhi yako, kwa kunipokea, kwa kunikarimu kama hivi tupo wote hapa. Kwa hiyo asante, maana hata yule mtu ambaye nilikuwa naamini angeweza kunipokea na kunisaidia hayupo, yuko busy na mambo mengi, ratiba zake. Kwa hiyo asante shemeji yangu,
Usijali. Labda nikwambie kitu kimoja. Utakaa hapa, chochote kile utachokihitaji utaniambia. Kama ni chakula ipo, mavazi pia utaniambia.
msaada wako.
Usijali.
Lakini hivi ulikuwa unafahamu tabia za Ochu? Ulikuwa unamfichia mwenzio siri?
Unajua nikwambie Shani, mimi nafahamu kwamba Ochu ni malaya. Isingekuwa fresh sana. Lakini sikuweza kukwambia kwa sababu nimeona sijahitaji niwaharibie.
Yaani Ochu ni hajatulia, sijawahi ona. Yaani alivyo na tabia anazofanya tofauti kabisa. Wenyewe wanasema fanya huko mwenzio asione, lakini anafanya ndani kabisa, naona kweli. Inauma sana shemeji yangu, asikwambie mtu bwana.
La mtu. Wewe usijali. Sijui sasa unaenda kupika hapo. Nenda kapike pale.
Haya, poa shemeji yangu. Shemeji yangu wakwe.
Sasa
Sasa nini? Nini?
au sawa, nitakwambia na wakati mwingine.
Sema.
Usijali.
Haya poa.
Si bado upo.
Na.
Nitakwambia hata kwa wakati mwingine.
Ushaanza sema.
Usijali. Kwani si bado upo?
Haya poa shemeji yangu wa ukwe.
Mimi nimekubali kuwa na wewe. Sawa? Na kwa ufupi tu, muda huu tulioishi hapa siku ngapi hizi, naona upo tofauti kabisa. Kwa hiyo naamini utakuwa na enjoy na furahi, si ndio hivyo?
Usijali, usijali. Pia nafurahi kusikia vitu kama hivyo.
Niahidi kitu basi.
Huwaga mimi sipendagi kutoa ahadi ambazo nitashinda kuzitekeleza, ila vitendo vyangu utaviona.
Ndio kauli zenu hizo.
Jaribu kuniamini.
Nishakuamini. Kwa hata usijali kabisa. Najua hiyo. Aya, kwa hiyo nimechoka.
Pole. Kiukweli katika siku nimeenjoy sana.
Shanzi, hivyo maneno vyako vijimethali hivyo.
Hapana. Sio kama vijimethali, ila kiukweli si haba. Nimeenjoy.
Bozela, na matatizo makubwa, lakini naamini kabisa rafiki yangu wewe leo unaweza ukanisaidia. Mke wangu Veronica mimi ameondoka. Amenitoroka kabisa. Anadai kwamba mimi ni malaya. Lakini naomba unisaidie kwenda kumtafuta mke wangu. Nazalilika mwenzako.
Mwanao. Kiukweli siku ya leo niko busy sana. Yaani wewe nenda tu mwanao. Nenda, mimi nitajua jinsi gani ya kusaidia, wewe nenda. Nakuomba tu uende. Mimi nitakusaidia. Lakini kiukweli leo niko busy kinoma.
Lakini mke wangu ameondoka na mpaka sasa